Akizungumza katika hafla ya makabidhiano hayo huko Gombani, mkurugenzi wa idara teknolojia ya habari na mawasiliano ZRA Zanzibar, Masudi Mbaruk Mohamed, amesema ujenzi wa mradi huo ni kutokana na maagizo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amesema kukamilika kwa kituo hicho kutapelekea kuimarika kwa mifumo hiyo inayotumika kukusanyia kodi, kutahakikisha uwepo wa huduma kwa masaa 24.
Maana ya mradi huu au lengo la mradi huu ilikuwa ni kwa sababu ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kwa ajili ya kuhakikisha taarifa za walipa kodi zinahifadhiwa katika mikono salama au vyombo salama kwa ajili ya matumizi ya serikali. Kwa hiyo na upatikanaji wa huduma hii ya mifumo yetu ambayo ndiyo tunayotumia kukusanyia kodi hiyo iwe ni masaa 24 kwa wiki. Hivyo basi data center hii itasaidia kuongeza resilience, yani upatikanaji wa huduma masaa 24 ikishakamilika. Kukamilika kwa data center hii kutahakikisha uwepo wa huduma pale ambapo itatokezea data center ya Zanzibar ambapo makao makuu ikipata hitilafu, hii itafanya kazi. Itafanya kazi na kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana masaa 24.
Akizungumza katika makabidhiano hayo, meneja wa miradi kutoka kampuni ya Ecom Nasib Salim ameahidi kutekeleza mradi huo kwa wakati na ubora wa hali ya juu.
Kia mradi huu wa kutengeneza data center ya Pemba, na sisi tunaahidi kutekeleza mradi huu kwa wakati ambao umepangwa na kwa kiwango ambacho kilichokubalika, kuzingatia bora, masuala ya usalama.
Kwa upande wake, meneja wa utawala, rasilimali watu na huduma nyinginezo ZRA Pemba, Abedi Omar Salum, amesema uongozi wa ZRA Pemba utawapa mashirikiano yote yanayohitajika kwa kampuni hiyo ili kufikia lengo.
Kwa upande wetu kama viongozi wa ZRA Pemba tumeupokea mradi huu na kwa niaba ya mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Pemba, ofisi ya Pemba, niseme kwamba tutawapa mashirikiano yote yanayohitajika wenzetu hawa walioshinda hii tenda ya kututengenezea hii data center ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri na kwa wakati uliopangwa, na tutawapa msaada wote unaohitajika ili kuona kwamba wanaweza kufikia malengo ya kutengeneza data center kama inavyotakiwa.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.